Okay, karibu mtazamaji katika Embu Kirinyaga TV. Niko na maoni tofauti tofauti kwa ya watu. Sasa tumefika katika lady unamuona hapa. Wacha tujue mambo yake, nini kimeaffect siku ya leo. Habari yako?
Yangu ni mzuri na yako?
Uko poa?
Mimi niko poa kabisa na wewe?
Umeamka mzuri?
Mimi nimeamka poa, nashukuru.
Umenyooka?
Thank you, nashukuru.
Okay, hebu tupatie maoni kulingana na siku hii ya leo. Umeamkia umekuta mapetroli imeenda juu.
Okay, siku ya leo mimi nimeamkia na nikapata mambo imechange. Sababu nimejua sababu mahali napepangwa na pikipiki nikiingia hapa huwanga napepwa na 50 bob. Lakini leo nimepepwa na 70 bob.
Okay.
Yes.
Oh.
Yeah.
Na hujatuambia unaitwaje?
Okay, kwa majina naitwa Emily Ndwiga kutoka Kirimari, mkazi wa Kirimari, nafanya biashara hapa Kirimari.
Ehe. Ehe. Unafanya biashara yako iko huku.
Nafanya biashara hapa, yes.
Okay. Ni biashara gani ambayo unaweza kuwa unafanya huku?
Hapa nafanya biashara ya kuuza spares za magari, halafu nafanya hii biashara ya kushona viti, unaona tunashona viti maridadi hapa. Kwa hivyo ukiwa na kazi yako unakuja unatutembelea na tunarembesha gari yako inakuwa smart.
Okay. Naona hii ni ya Mercedes.
Hii ni Mercedes Benz.
Ni Mercedes peke yake utengeneza ama unatengeneza?
Hapana, tunatengeneza zote mpaka za nduthi.
Okay.
Yes.
Hebu niambie kwa kazi yako itaafektika aje na pande ya mafuta?
Okay, kwa kazi yangu ile nafanya, najua itakuwa affected sababu najua mafuta ndio everything. Kwa hivyo always mafuta ikipanda kila kitu inapanda. Ile oil tunafanyanga nayo service inapanda, vitu zote zinapanda, mpaka ile material tunatumia kutengeneza hizi viti inapanda. Maisha inapanda lakini tutang'ang'ana tu venye kuko.
Okay.
Yes.
Maoni yako ni gani kuhusu upandaji wa mafuta leo na shilingi 13 juu?
Okay, kulingana venye mafuta imepanda, tunajua tunafinyika sababu uchumi iko mbaya na mfuko already tunaendelea na mbele ku dig hole. So tunajua maisha yote itapanda, lakini ile ninaweza wahimiza wananchi ni tusipige kelele. Let us trust in God na tuamini serikali sababu kila kitu iko na mpango. Tunajua serikali yetu venye ilichukua the leadership, ilipata serikali ambayo haikuwa na pesa. Na we are expecting venye our President Ruto anafanya, tunajua anajali mwananchi na mosi anajali mtu wa chini sana. Ndio unasikia slogan yake ilikuwa bottom up. So we are hoping within the next 1 to 2 years tutaona change. Kwa hivyo tutafurahia, tutafinyika kwa muda kidogo, lakini within the 1 to 2 years tutafurahia matunda ya serikali.
Hebu sasa jivaa kiatu kia ule mtu wa chini kabisa ako pale shambani ambao hajui mambo ya town, at least wewe uko na kabiashara mwenye hana huyo, naye pia utaweza kumwambia aje kwa sasa?
Okay, kwa sasa tunajua kila mtu atafinyika mpaka wale wako mashambani, lakini mwito wangu kwa ambao wako mashambani ni kuwauliza kila mtu arudi mashambani. Tunajua the production, mambo ya food security ya president na the leadership wamewekelea mambo ya food production juu sana. Kwa hivyo kila mtu arudi pale shambani alime, at least ili ajitegemee kwa mfuko, na tunajua serikali inaendelea na mbele kupromote wakulima, wanatupatia fertilizer, mnajua fertilizer ilipunguzwa bei. Kwa hivyo kila mtu ajipike saa hizi na kila mtu at least afanye kazi. Unaona wamejaribu mpaka na kupigana pombe, wamalize pombe ili kila mtu arudi shambani tufanye kazi tujitegemee.
Okay.
Yes.
Hebu kuna wale watu wameongezewa mshahara, kuna kama wale walimu wameongezewa kwa mshahara kidogo 7 to 10%. Kuna mapolisi nao wameongezea, hao nao unaweza sema aje? Alikosa kujipenda akapenda wale, ama ni mtego ametuwekea tu hivyo? Kulingana na wewe ni aje?
Okay, our president hajatuwekea mtego. Kulingana na maoni yangu, kitu ya kwanza nilifurahia sababu yeye mwenyewe alisema hataki salary increment yake na the state officials, na akasema yule mtu anataka ongezewe mshahara ni yule mtu ako chini ili aweze kuinua, na hiyo sababu ndio tunaona ile mpango yake ya bottom up inaendelea na mbele kufanya kazi. Kwa hivyo nashukuru president vile alisema yeye mwenyewe na the state officials hataki waongezewe mshahara, lakini yule mtu wa chini aongezewe mshahara ili aweze kuinuka, ili mpaka ile 1.5% akikatwa hatasikia uchungu.
Asante sana.
Yes.
Umesikia mtazamaji TV, ukifika Embu, ukitaka material, ukitaka kushonewa kiti ya gari, ya pikipiki, umesikia unakuja kwa Emily. Asante sana na tuwe pamoja.
Asante.